Kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Haleluya. Haleluya. Mungu kuna vitu ameviseti. Yaani Mungu alisema hivi, yeye alifanya siku ya kwanza aliumba giza na jua, akaacha. Akaacha. Akaendelea mambo yake mengine, sio alikuwa anafanya nini, Biblia haijasema, lakini alikuwa ametulia afanya mambo yake mengine. Siku ya pili kaumba kitu kingine akaacha. Siku ya tatu kaumba kingine akaacha. Sifikiri kwamba Mungu labda alikuwa anafikiria niumbe nini kingine labda kesho. Sifikiri hivyo kwa Mungu alikuwa hana vya kufanya, kwa sababu mpaka anaamua kusema aumbe alikuwa na vitu vya kufanya, si ndio? Alikuwa Mungu sio kwamba mpaka aone ndio atengeneze idea, yaani idea zipo. Si unanielewa? Sio mpaka aone kwamba sasa kumbe okay, kumbe jua limekuwa hivi, hebu ngoja niongeze kitu kingine. Labda niongeze nini? Labda nikiweka miti, yaani sio kama mtu anapo Ali anaweza kanielewa. Sio kama mtu anapokuwa ana edit labda video au picha. Unaweza kufanya ukasema hebu hii imekaa vizuri. Mungu alikuwa hajaribishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuwa fanyaje? Alikuwa anasema liwe jua. Tena Mungu alikuwa anajua analijua. Yaani anajua alikuwa analijua. Alikuwa anajua anafanyaje? Japokuwa alikuwa ila alikuwa anajua kwamba kuna kitu kinaitwa jua. Haleluya. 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 Biblia, kwani Biblia inasemaje? Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Alikuwa anajua, akasemaje ikawa iwe nuru wakati kama haijui? Yaani wewe unaweza kusemaje kitu ambacho hakipo? Kwa Mungu alikuwa anajua kwamba kuna nuru, ndio maana akasema iwe. Kwa kwenye kichwa cha Mungu kulikuwa na full picture ya dunia itakapokuwa, akishaiumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu alikuwa asubiri kwamba ngoja kwanza, kwa sababu nimeshaumba giza na ngoja kwanza nitulie kwanza kidogo nifikirie kesho niumbe nini. No, alikuwa na makusudi. Kwa nini akaacha mpaka kesho yake? Kuna kitu Mungu alikuwa anatufundisha kwamba kuna mambo kwenye maisha yetu ili yawe perfect, yalete positive impact kwenye maisha yetu, lazima tusubiri, hata kama ni mazuri kwa sababu kwa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nitoe mfano. Mungu alimuumba Adamu akamuumba na Eva. Anyway, tuache hapo. Niseme hivi. Tendo la ndoa ni zuri. Nzuri kuliko vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ila likiwa out of wakati ni baya kuliko vitu vyote. Sio Biblia imesema mtu afanyie uzinzi anafanya juu ya mwili wake, yaani ile ina impact kubwa kuliko hata dhambi zingine, udanganyi. Sawa, zote ni dhambi, ila matokeo yake huwa tofauti na matokeo ya dhambi. Umeelewa? Yaani ni kitu kizuri, tena Mungu anafurahia kabisa na Mungu ameweka mwenyewe kwa makusudi yake, lakini kama sio wakati ni jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ili uweze kufikia utimilifu wa Mungu ukafurahia vizuri, na watu wanaozini ambao washarati wafurahia. Yaani hata ufanye asubuhi mpaka jioni, kutoka hapo unafanya tu unasema basi bado kesho naenda shule na kesho na kesho. Kwa nini hauwezi? Kwa sababu sio wakati wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama ni wakati ambao, kama ni wakati sahihi, maana kama uko kwenye ndoa yako hata uhangaiki, uhangaiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu, kama umeanza kunielewa, eh? Umeanza kunielewa? Kwa kuna vitu ambavyo lazima tuvisubiri vifike. Lazima ukubali kusubiri. Unapoomba lazima ukubali kusubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uwezo, ndio maana Biblia inasema Mungu achelewe wala. Yaani kumbe kesho yake, yaani ile siku ya kwanza, siku ya haikuwa Mungu angeweza kukaa wiki, mwezi, hana shida. Akaumba tena kitu pamoja akaacha. Mungu achelewe wala hawai. Kwa wakati ambao amekusudia ndio wakati sahihi wa yeye kufanya jambo. Na jambo likifanyika wakati wa Mungu, nataka nikwambie, hata kama ni dogo, come on, lazima liwe kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa lazima tujifunze kusubiri. Mimi nilipokuja chuo kwa mara ya kwanza 2016, sijui nini kilitokea, yani mimi sielewagi, lakini nilikuta nimepostpone chuo. Nilipata mkopo 100%, hakuna changamoto niliyokutana nayo, lakini sikuuona mkopo wangu, yani sikujua kama nilipata mkopo sijapata, sielewi. Nikaja kujua kama nilipata mkopo mwezi wa 12, watu wameripoti chuo mwezi wa 11 mwanzoni. Nikaja kujua kama nilipata mkopo mwezi wa 12 tarehe 20 na kitu hivi. Tena alinipigia simu loan officer, wewe fulani ulikuwa wapi mmoja hujaja?
Mkopo wako uko hapa 100%, njoo. Ndio nikainuka mimi. Kuna kitu ambacho Mungu alinifundisha. Nilipokuja hapa nikasema mimi nitapiga msuli nitakomaa. Lakini Kusi aliniita akaniambia, nakushauri postpone kwa sababu utadisco. Na sitaki udisco kwa sababu umeshapata mkopo na nani kweli postpone. Niliumia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliumia, lakini nilipoondoka sehemu ambapo nilienda nilikutana na mambo makubwa ambayo Mungu alinifundisha. Inawezekana ndio kunifikisha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mambo kama 90% ya maisha yangu yalitokea kwa sababu niliamua tu kusubiri. Anyway, ngoja niache na sikuumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kwenda kule mpaka leo ndio wanasema okay, kumbe Mungu alikuwa na maana hii kabisa. Yaani sasa nilikuwa nimesha graduate niko zangu mtaani, lakini inawezekana nisingekuwa mtaani, ningekuwa sehemu nyingine mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu niliamua kusubiri, nikasema inatosha, hakuna shida. Ndio maana niko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa lazima tujifunze kusubiri. Nimesema mwanzoni kusubiri ni kanuni kamili ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kitabu cha Yohana sura ya 2 mstari wa 2. Tusome maandiko afu tukimaliza hapo tuingie ndani kidogo. Yohana sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 4. Sitasoma sana, lakini mstari wa 4 nasema, nitasoma mstari wa 4 tu. Yesu akamwambia mama, tuna nini mimi na wewe? Mimi nawe, saa yangu haijawadia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wataalamu wa Biblia wanasema kwamba huu ndio ulikuwa muujiza wa kwanza wa Yesu, kubadilisha maji kuwa divai, si ndio? Mama yake alikuwa anamjua Yesu. Yaani Yesu alikuwa hajawahi kufanya jambo lolote ambalo Biblia limeandikwa, lakini mama yake Yesu alikuwa anamjua Yesu kwamba huyu jamani hatari. Kwa alipoona kwamba divai imeisha, akaenda kumwambia divai imeisha. Akamwambia Yesu. Alijua tu kwamba anaweza akafanya. Ndio maana Yesu akasema hivi, mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijawadia. Lakini alipomwambia vile, bado mama yake Yesu alijua kwamba Yesu anaanza kufanya, akamwambia hivi, lolote atakalowaambia fanyeni. Yaani Yesu alikataa akasema hivi, saa yangu haija. Lakini yeye akamwambia hivi, wale watu jamani, atakalowaambia lolote nyinyi fanyeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimesema hivi, Yesu alipozaliwa tu alikuwa na uwezo wa kufanya mambo yote. Yaani ingeweza akazaliwa tu pale akaenda msalabani akagongolewa akafa akatoka kama tumejua mtoko. Lakini kwa nini Yesu alikuwa anataka kutufundisha kwamba lazima tusubiri? Maana aliwaambia hivi, saa yangu haijawadia. Alikuwa anajua kwamba kuna wakati ambao nitaanza kufanya kazi. Lakini sio kwamba alikuwa na upako, alikuwa nao. Ndio maana leo ukiona leo Mungu anakuinua upako, sio kwamba ndio ukafungue kanisa. Sio kwamba ndio ukaanze. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani lazima tukwambie, sio kwamba ukishaona kwamba umeweza kumwombea mtu akasema tayari. Tayari hapa sasa naona wito. Wito sio huo. Haleluya. Haleluya. Mungu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Yaani kuna wakati ukifika utaona mambo yanakuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia hivi, mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijawadia. Yesu akamwambia, jamani, atakalowaambia fanyeni. Sasa ni jibu ambalo Yesu alitoa wapi? Atakalowaambia fanyeni. Yaani kaongea kitu ambacho hakipo. Lakini alikuwa anafahamu kwamba huyu jamaa anaweza kufanya. Na Yesu alikuwa anajua, ndio maana Yesu alimwambia mama, mimi siwezi, alimwambia saa yangu haijawadia. Sio mama, mimi siwezi bwana. Inakuwaje mimi siwezi? Alimwambia saa yangu haijawadia. Alikuwa anajua kwamba anaweza, ila kwa sababu sio saa yake akasema, kwa aliona kwamba okay, kumbe anaweza, akasema basi jazeni, jazeni yale. Jazeni. Yesu akaenda pale, Baba, katika jina la Yesu naomba sasa maji ya divai. Akamwambia jazeni. Akamwambia onja. Alipoonja hivi tayari. Haleluya. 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 Saa yake alisema Yesu haija. Kwa saa inapowadia mambo huwa yanakuwa, huwa yasababishwa. Umeelewa? Umeelewa? Saa inapofika mambo huwa yanakuwa yenyewe, huhangaiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Wangapi wananielewa watumishi wa Mungu? Kwa nini tunasubiri? Tunaanza kujifunza kwa nini tunasubiri. Kwa nini tunasubiri?
Tunasubiri kwa sababu mambo yote, mwambie jirani yako, mambo yote yameamuriwa kutokea ndani ya muda. Unajua ni kwa nini? Tunasubiri kwa sababu mambo yote yameamuriwa kutokea ndani ya, yaani maana yake ni kwamba Mungu mwenyewe ana utaratibu. Yaani Mungu hawezi kusema, yaani sisi semeje? Yaani wakati huo, okay. Wakati huo unasoma darasa la kwanza, yaani wakati darasa la kwanza, wakati unasoma form 4, wakati huo chuo kikuu, wakati huo ni mwalimu, wakati huo wewe ni baba, wakati huo wewe ndio, yaani wewe ndio wakati huo. Unaona hiyo situation ya Mungu. Inawezekana? Kwa hiyo tunasubiri kwa sababu mambo yote yameamuriwa kutokea ndani ya wewe. Akili yako tu kwanza haiwezi kubeba mambo yote, na Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mambo yote yameamuriwa kutokea ndani ya muda fulani. Na kwa taarifa yako ni kwamba jambo la kwanza linapotokea linatengeneza mazingira ya jambo la pili kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama yote ndio kwa wakati mmoja, huwezi kuelewa chochote na yatapita kuelewa chochote. Kwa Mungu amekuamuru wewe usubiri, kwa sababu subiri kwanza umalize chuo ndio ufanye 1 2 3. Subiri kwanza umalize 1 2 ndio ufanye 1 2 3. Kwa sababu kama utafanya mambo yote kwa wakati mmoja hautaweza kuyahimili na hautaona faida yake yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa mambo yote Mungu ameamuru kutokea ndani ya muda. Yaani hapo ndio unajua nini maana ya muda, umuhimu wa muda ni nini. Na maana yake ni kwamba muda ukishapita, maana yake kuna jambo limepita hapo ila wewe hukulijua. Umeelewa? Yaani ukiona muda umepita, unajua kuna jambo limepita. Kwa sababu muda wenyewe haupo, kwa sababu ni muda. Kuna kitu hapo ndani ya muda. Sasa kale kako ndani ya muda, unataka ukajue ni kanini. Ukishakajua kama ndani ya muda, unaweza kuishi. Usipokajua kana, maana yake ukiona muda umepita, unajua kuna jambo limepita. Kwa sababu muda haupo